Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, ni siku nyingine tena nakuletea exclusive interview na Leonardo, mshikaji ambaye najua anachokifanya kwenye game ya comedy, na anaua sana stand up comedy. Ni mnyama yani, unajua ingawa ametoka kuniambia bana mkionaga tume
Hao jamaa wakionaga ana trendi wanamtafuta, ukishuka wanakukataa. Ana content yule, siku hizi kapotea, kafulia. Sema fresh. Tunaishi na nyie vizuri hivi hivi. Hamna namna.
mnaenda na sisi tunapotaka, au sio? Sema mimi naamini kwamba wewe unafanya vizuri kwa muda wote kutokea tumeanza kukufahamu, sijui, lakini umekuwa ni mtu ambaye hata kama hautofanya wiki hii vizuri, wiki inayokuja unaamsha. Nataka nijue nini ulicho nacho special ambacho unasema hichi ndo kitu special ambacho mimi nacho na comedian mwenzangu hawana.
Hasira. Sio mimi tu ninayo hii hasira, wengi tunayo, ila ukicheki watu ambao zinatofautiana hasira na kuchagua.
Zinatofautiana
Unajua wengi tuna kwa mfano mimi ni engineer, ilibidi niwe engineer na degree yangu safi tu, ila nimechagua huku na sitaki ushauri.
kabisa huku kwa mpaka kuacha uinjinia mpaka kuja huku sio jambo dogo
Sio jambo dogo kuchagua na hasira. Umechagua kitu, kuwa na hasira, sasa pambana nacho vizuri.
kabisa.
Kwa hiyo yeah. Na kingine napenda nachokifanya. Mimi nilikuwa napenda kuwa msanii. Nilikuwa naanza kuimba muziki enzi hizo. Nilikuwa napenda tu kuwa star hivi ni.
Nani alikuwa anakuinspire kipindi hicho ambao unasema unataka kuwa kama fulani?
Enzi hizo kwenye muziki Lil Wayne. Ila sasa hivi ni Eddie Murphy kwenye comedy na show business kiujumla. Kwa hiyo napenda hichi kitu, ndio maana nakifanya kwa moyo wote.
Nini kilikufanya sasa uswitch kutoka kwenye usanii kwamba niachane na usanii sasa niingie kwenye stand up comedy na vitu kama
Labda ni Mungu tu aliamua anionyeshe njia. Sawa, unapenda sanaa lakini sio huku, kwako ni huku. Yeah.
Alafu kipindi nyewe mnaingia huku kwenye comedy haikuwa serious. Yani haikuwa issue ya kusema utaweza ukapata hela ukafanyaje. Nini kilikuwa kinakufanya kitu
Ilikuwa imeshaanza, kwa sababu mimi naingia tayari Cheka Tu ilikuwepo.
platform
Kina Deo washapiga show nyingi sana, washakula hela. Kwa hiyo sisi tumeingia sasa hivi, tuseme tu uelewa wa watu na comedy umeongezeka sasa hivi. Kwa hata hela inaongezeka.
ina
Sasa hivi yeah, sana.
shows zinajaza,
Kwa hiyo
platform imeaminika
imeaminika sana.
kabisa, jambo kubwa sana. Sasa leo hii uko hapa, jamaa anaoa, nataka nijue wewe kuoa, naona ulikimbia kabisa, ingawa ulikuwa na mzazi mwenzako, nadhani tulipigaga story ukaniambiaga kipindi kile. Nataka nijue ugumu waga uko wapi kwenye vijana kuingia kwenye ndoa.
Okay, mwanaume akipenda familia yake anakuwa na huruma sana. Naongea kwa experience yangu sasa hiyo, anakuwa na huruma sana. Ukiwa na huruma sometimes inakuwa ngumu kutofautisha ni focus na kazi au na familia. Inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo ukifocus na familia kazi inafeli. Na hizi kazi zetu za sanaa inabidi muda mwingi uwe nje, uwe na washikaji, uwe una shoot, uwe na nini. Kwa hiyo muda una show Mwanza.
Na show Mwanza
Alafu sasa kuna muda sasa wanawake hawezi wakaelewa. Ulikuwa kwa malaya zako huko, kumbe hamna, mimi napiga mashow huko, unajua zile. Alafu sasa sisi vishawishi vingi pia.
hawaelewi
Umeonekana na mwanamke tayari kesi, kuaminika inakuwa ngumu. Kwa mimi binafsi nampongeza Kago kuoa, ila mimi yeah, bado sijasema.
bado. So jambo unalolifikiria kwa hivi karibuni.
Yeah, kwa sababu nimeshawahi kuishi mazingira hayo. Sijaoa, nimeishi mazingira hayo na nimeona kuna vitu nirudi nyuma kwa kiasi fulani.
Lakini ukaona kama
Yeah.
kwa ukabidi mwambie mama rudi kwanza nyumbani.
Yeah. Ila
Hivi ulitumia njia gani kwanza kumwambia kwamba
niliachwa, aliniacha mwenyewe.
we
Yeah, aliniacha.
ya alikuacha kwa sababu kuna vitabia ulivionyesha ambavyo kabla hujawa star ulikuwa uvionyesha?
Hapana, kuna vitu fulani vilitokea, sio hivyo. Ya, kaniacha, ila vingine tutaongea nyuma ya kamera lakini
Tuzungumze kwa sababu kuna mashabiki wanapenda wanakupenda sana. Mimi napokeaga simu, tuliwahi kufanya interview simu nyingi sana haswa mikoani kwamba mimi namfuatilia sana jamaa hivi na hivi, so anapenda kujua kwamba nini kilitokea.
yeah.
Tuambie, kuna watu wanaweza kujifunza kutokana na hiyo story.
Okay, mimi nahisi mimi ndo sababu. Kwa sababu yeye baada ya milioni 10 ile Kuna tabia of course nilikuwa nazo, ila zile 10 zikasema bwana tabia zako ni hizi.
Zikakushow
Kama kupiga piga madem nini, kutumia hela ovyo. Alafu yeye alikuwa enzi hizo alikuwa kwenye mambo ya uzazi kwao. Sasa alivyorudi kakuta hela imebaki 500,000.
kwenye milioni 10
Alafu anakutana na kesi kibao za kusolve. Unamuongezea mzigo mtu, alafu bado ana mtoto.
na zote ni za wanawake.
Unajua mtu mwanamke akitoka kuzaa anakuwa na kidogo stress kwamba da maisha yangu yanaendaje sasa hivi. Kwa hiyo vile ukiviunganisha anaona hapa sio sehemu ya sahihi ya kukaa. Ya kwa hiyo najilaumu mimi, lakini na imani baada ya miaka kadhaa hivi tutarudiana.
Uliwahi kukaa chini ukamwomba msamaha?
Mara nyingi mimi naomba msamaha mimi. Natia huruma. Na kamuli kangu haka napandisha mabega hivi natulia hivi. We.
Lakini haelewi hiyo.
Ataelewa. Siku hizi kidogo. Ya safi.
Siku mnaongea na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Safi.
Na ulishawahi kukaa ukajutia labda?
Ya, anajutiaga lakini nimejifunza, nashukuru Mungu amenipa nafasi nyingine. Sasa hivi kama mnavyoona kidogo jina linazidi kuwa kubwa, kazi zinaonekana.
Pia umetuliza ubongo
Kwa hiyo nimetuliza akili vizuri, kwa hiyo mambo mazuri yatakuja zaidi.
kabisa.
Yeah.
Naamini kwamba nataka uniambie kwa mzazi mwenzako alikupenda kwa sababu wewe unafanya hicho unachokifanya au kuna real love ilikuwepo?
Hapana, ilikuwepo real love. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa naanza namwambiaga, unajua mimi napenda kuwa comedian. Chuo hapo mwaka wa kwanza tumaliza wote wa kwanza hadi wa nne. Sina hili wala lile. Kama joke yangu ile. Kwa hiyo akaniambia, mara alikuwa ananishoot hivi, chekesha basi kidogo tu posti. Mimi sielewi enzi hizo sijaanza kabisa, nikaanza nikatoboa. Kwa hiyo kwa nini sasa hivi sasa nimwache wakati ya, kwa hiyo nitaendelea kumpambania kwa namna moja au nyingine. Kama sitoishi naye basi nitamsupport anachokifanya. Yeah.
Kitu kikubwa sana tuzungumze. Kumekuwepo na sasa hivi watu wanafanya sana hizi comedy zenu kwa maana ya YouTube na nini, wana create content wanaweka YouTube na wanapata pesa. Lakini kwako si ulikuwa unafanya, lakini mara una stuck, mara unafanya. Kuna wakati ulikuwa una play dada moja anakuwa anakuuliza maswali kama yes, ikawa inakuja vizuri, lakini baadaye kama nataka nijue changamoto nini ilitokea.
Kipindi hicho bado nilikuwa hela ipo. Sasa hivi ipo na zaidi.
Lakini sio kama hiyo. Sasa hivi
Yeah. Nimetuliza akili mjomba. Mjomba.
kila kinachopatikana
We, hatari. Sasa hivi zipo na zina mipango. Unajua mwanzoni okay, msanii utakiwi kuwa na chanzo kimoja cha hela. Uwe na vingi vingi sana, stand up, YouTube, matangazo, nini. Kwa hiyo sasa mwanzoni nilikuwa nategemea stand up tu.
kabisa.
Alafu huku unatumia zile milioni 10 zile ta ta ta. Huku unatumia huku chanzo kimoja. Kwa hiyo mambo yakaenda hivi, alafu pia nikawa kama na stress fulani hivi, nikaacha. Na nilikuwa na shoot mbali kwa Steve Buza huko.
Uza.
Alafu mimi nilikuwa naishi Kimara Kimara huko. Kwa hiyo nilikuwa naonaga uvivu. Si hela ipo benki una uvivu.
Inaendaje kabisa mvua hizi?
Ila sasa hivi hela bado ipo benki, lakini nashukuru Mungu yani nimerudi na sio tu kurudi kihivi.
Na hata endorsement pia.
Endorsement zipo, hata kikazi pia na hard work kubwa sana, napambana sana, nashukuru Mungu. Yeah.
Safi sana. Umemzungumzia Steve, nataka nijue hapa katikati wamekuwa kama wanabifu na Ikram, nataka nijue kwako wewe.
Clam na Steve.
Ikram Vevo, yes, wamekuwa wanajibizana na nini na kama hivyo. Nataka nijue kwanza beef kwa wasanii kuna kitu inaongeza kwa maana ya ukuaji na
Sina uhakika kama ni beef la ukweli au ni show business tu, lakini kufuatiliwa kwa beef ndo kufuatiliwa kwa wasanii. Kwa hiyo kwenye iwengo inaongeza. Lakini kama ni issue serious basi mimi naona haina maana sana. Yeah, ila kuongeza kufuatiliwa hivi inasaidia. Lakini kama mambo ni serious kweli haina maana. Kwa sababu mwisho wa siku yani kwenye hii sanaa yani kwanza usiwe na haraka. Usiwe na haraka, alafu wewe fanya yako.
kufika wakati
Pambana wakati ufike, ila usiwe na hiki yani utakufa na stress. Unamchukia mtu kesho kanunua gari. Umemchukia tena kanunua gari lingine. Kwa hiyo yani wewe fanya yako tu slow slow.
kabisa. Nataka uniambie kwako wewe, kwa huu mwaka uliopita, yupi ambaye unasema alitendea I mean comedy kwa ujumla 23?
2023. Okay, mimi binafsi kwenye mtandaoni nitampa TX Dula, alafu kwenye stage nitajipa mimi.
Hapa kwenye afu kwa YouTube
Kwenye stand up. Kwa YouTube sasa hapo okay. Mimi mwanangu sana Ndaro. Na naona ana hard work kubwa sana. Kwa hiyo mimi nitampa yeye. Yeah.
Ndaro, kwamba hata kama hujawafikia namba,
Ingawa kwenye namba kuna wengine naona wapo juu juu pale, ila kwa hard work ambayo naona Ndaro anafanya nitampa yeye.
one day utakuja kufikia.
Yeah.
Safi sana. Mwaka umepinduka sasa na umejifunza vitu vingi baada ya yote yaliyopita. Nataka uniambie kwamba mikakati ikoje sasa kwenye kufanya huu mwaka uwe wa kwako kabisa.
Kwa juu juu YouTube nitaanza mwezi huu wa kwanza kwa ukubwa sana, kwa hasira. Alafu mwaka huu kimataifa kwa English pia mtaniona sana nazunguka mara Kenya, mara South, mara nini. Inshallah. Alafu pia kwenye stand up pia nategemea kufanya special. Special si unajua?
Yaani kwa kuandaa za kwako.
Show moja ya lisaa zima unakuta.
Uko kama aliyofanya John Master
Yeah, sasa mimi nataka nipige mbili ya Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo itahitaji hapa hapa Tanzania itahitaji energy kubwa sana.
hapa hapa Tanzania.
Mniombee sana ndugu zangu.
Kabisa na mwili wako.
Na mtakuja pia mnioji.
Lazima.
Mtafuta content. Sinakuwa na yeah.
Uko hivi. Safi sana.
Yeah.
Jambo kubwa sana. Naomba tuzungumze. Kwa John Master, unaona ni mtu ambaye sasa hivi tokea ametoka Cheka Tu amekuwa akijipambana akipambana na amefanya show yake Mwanza pia ilikuwa amazing na vitu kama hivyo. Ukimwona unahisi kwamba ana nini cha special?
Jomaster ni mtu ambaye mawazo yake kuna muda unaweza ukadhania huyu jamaa anajielewa kweli. Ana uthubutu mkubwa sana. Uthubutu mkubwa, hata msipoelewa anachokifanya yeye anafanya hivyo hivyo na kinatokea kinakubali. Pia anajua ana watu, anajua kujiposition kwa watu ambao wana potentials, akaikai tu urafiki ambao hauna faida. Kwa hivyo viwili vikubwa.
Vinambeba.
Na anajielewa sana. Yeah, determination, unajua he's determined wazungu wanasema. Yeah.
Wewe ni kati ya vijana ambao unasapoti wenzako sana. Juzi niliona ni Kiredio kama sikosei. Alikuwa na show yake pale, ulipiga na uliua sana, kati ya watu ambao hata comment nikifuatilia wanasema jamaa anafanya poa sana. Nataka uniambie hii kwako ni nini? Hii kusaidia, kusupport, kufanya nini?
Mimi na enjoy ninachokifanya. Hicho cha kwanza, alafu pia Kiredio ni rafiki yangu. Kwa alivyonicheki bwana, wewe nikasema usiwe na wasiwasi. Una shilingi ngapi? Sina na ile wewe usiwahi, chap.
Fanya na jambo.
Ya kwa napenda tu kufanya kile kitu. Ingawa yeah, ama ingawa napenda. Kwa kupenda kule ndo kunafanya niwe na huku na huku nipo. Yeah.
Inakuchukua muda gani kuandaa zile jokes?
Siku hizi nachukua muda mrefu.
Nataka kukurupuka.
Yeah, kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Stand up, ukianza kuingiza mambo mengi kwenye stand up unapotea. Kwa mfano mimi mwanzoni nilikuwa kwenye stand up tu na nilikuwa na mawe kweli kweli mazito. Nikaanza kuchanganya sasa hivi na content za mtandaoni, matangazo na nini, na baada hapo nitaongeza na YouTube. Kwa hiyo unahitaji muda mrefu sana kuandaa kitu kizuri, kwa sababu kote unataka uwepo. Ndio vyanzo hivyo vya hela. Kwa hiyo inabidi ufocus vizuri na uwe na una budget time vizuri.
Timu
Yeah. Yeah, ni kweli.
kuna haja ya kuiongeza timu yake.
Sasa hivi nina timu ya watu watatu kwenye mambo ya kushuti. Kwa hiyo kusaidiana, teamwork, kusaidia kwenye mambo mengine. Kwenye stand up unapambana mwenyewe mara nyingi. Unajiandikia jokes zako. Lakini kwenye vitu vingine hivyo muhimu, yeah, muhimu sana.
Mimi nikushukuru sana na nikutakia mafanikio kwa huu mwaka ambao tumeuanza, naamini utaenda kufanya makubwa sana.
Amina sana.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Kwanza nashukuru sana kwa sababu kipindi kuna muda nilipotea, unajua, mkanikimbia. Sasa kipindi hicho of course na mimi nikijiangalia nilikuwa nazingua kweli. Kwa hiyo nashukuru muda ambao niliamua sasa kutulia kufanya kazi, mmenipokea vizuri. Naona sasa hivi mwitikio mzuri kwenye comment, piga content comment 600 buku zinafika. Kwa hiyo mimi naahidi tu nitazidisha kazi. Mwaka huu mtachoka sana.
Waendelee kukusupport.
Bumper to bumper darasa anasema. Kwa hiyo nawashukuru sana. Mungu awabariki.
Au sio?
Atubariki wote.
Na neno moja kwa shemeji yetu, mwambie, muombe msamaha.
Mama Aisha mwomba tupo vizuri. Yaani tupo vizuri ila tu.
Swala ni kuishi tu.
Yeah, yani Mungu akibariki mambo yatanyoka vizuri tu. Yeah, lakini sasa hivi natafuta.
Asante sana bro.
Asante sana.
Unyama unyama.
Pamoja.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.